Utukufu wa Mungu maana yake uungu wa Mungu unapojifunua kwa mwanadamu, sio maigizo ya mtu kusema Bwana amesema, Bwana amesema. Bwana akisema, my God, Mungu akisema, nikikwambia kuna jambo liko hapa ambalo ni utukufu wa mke unanifunika, akisema Bwana anasema kitu, utaona nguvu inashuka. Utukufu wa Mungu si kitu cha kuchezea, my friend. Muulize Mungu mwenyewe kwa utukufu wake wakati anaumba, asema na iwe nuru. Alirudia mara 5 mara 10. Leo watu wanafanya maigizo. Leo watu wanaenda kuzimu sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Wanaenda wanapewa power kuzimu. Hawali gharama, hawana historia, wametunziwa wapi, wamepitishwa wapi na shule ya Mungu. Wanainuka tu wanasema manabii hata kwenye mitandao. Hawakoi hata mtu mmoja. Kuna hata kilema anayetembea, kuna mtu anayeongozwa hata sala ya toba. Basi umkusanyie Mungu. Lakini wanatoa tu nabii tu wa mafanikio pepe pepe pepe. Wewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi afanye mchezo na roho ya mwanadamu. Wote walioinuka iwe kwenye mtandao, wote ambao ni maagenti wa kuzimu wanajifanya ni wa Yesu Kristo, nataka nikuwatangazie, watanyamazishwa moja baada ya mwingine. Haijalishi wako chini ya miti, haijalishi wako mjini, wako mashambani, haijalishi wana watu kidogo, wana watu wengi, lakini una connection na kuzimu. Haijalishi, nataka nikwambie, utaona mbingu inavyofanya kazi, mtanyamazishwa. Maana hamuongozi watu sala ya toba. Maana unajua ukimwongoza mtu sala ya toba, Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akiingia ndani ya mwanadamu, macho yake yanafunguka ndani ya roho ya mwanadamu, anaanza kuona katika roho, anaanza kusikia katika roho. Wana wanajua watafunuliwa. Ili wasifunuliwe, hawaongozi watu sala ya toba, hawaongozi watu kujazwa Roho Mtakatifu. Wanataka kuwafanya tu maamuma, wanataka kuwafanya misukule yao, wakiwadanganya toa, wakidanganya fanya hivi. Nasema hiyo inakwenda kutokea. Mungu anatangaza mambo ambayo yanakwenda kutokea. Sema amina. Na wala hautashindana na Sumbe, utakutana na kile ambacho najua mbingu si ya mwanadamu.